Katika maisha ni bora uridhike na unachokipata kuliko kutafuta unachokikosa. Utafutaji wa mali usio halali mwanzo huwa ni mzuri,
Basi sawa bebi, nakuja. Haya.
Hebu kwanza niambie kitu kimoja. Hivi umeaga au umetoroka tu?
Yaani leo umekuja hata mama umuogopi kweli bebi? Yaani mimi ni mwage mama yule alivyokuwa mkali.
Usome upate elimu itakusaidia baadaye.
lakini kupata muda zaidi wa kufurahia mali yahitaji gharama sana. Pafyum ni filamu inayoelezea gharama za mali zinazopatikana bure, mfano wa pumzi kwa kila kiumbe aliyo hai.
Bwana Jeff, mimi nitakusaidia.
Kwa mnataka simu?
Inategemea kama mama hata nitafuta nitakaa.
Katika harakati za kujiongezea muda ili kufurahia mali isiteketee, yapelekea kupoteza tunaowapenda, hata wale pia wasio na hatia.
Kwa sababu wanakijiji kuja kugundua kwamba tatizo ni wewe uliyesababisha mpaka watu wanakufa hivi. Sijajua kwa itakuwa kwa mazingira yapi.
Bebi. Sasa mbona leo uongei?
Hii mimi haiwezi kunifanya chochote, ndio maana najipulizia hapa.
Mama yangu jamani, mwenzenu mama jamani. Jamani mwenzenu mama yangu. Jamani. Jamani majirani mwanangu jamani. Jamani mtu nisaidie jamani mwenzenu mwanangu jamani mwanangu.
Mganga.
Mganga.
Mganga, Doto. Ah, Doto amekufa Doto. Doto amekufa.
Muda mwingi tunaishi kwa hofu, kusababisha pia kuamini tusichotakiwa kukiamini ili tukupata ufumbuzi wa matatizo yanayotukumba.
Kwa hiyo wewe una uhakika?
Mimi naye ni mwanadamu.
Sio kama nimeshaanza, mimi nakupenda ndio maana nakwambia hivyo mjukuu wangu, uwe mtulivu.
Sasa huyo mganga tutampata wapi na tutampataje?
Yaani mimi ujanja wako tumeishia ndo hapo. Sasa sijajua kama wewe.
Ah bwana, ila leo umeniuzi kweli yani.
Kuja kumsalimia wewe. Kwanza wewe nani?
Sikia Mariamu.
Yule mganga ataibua siri ndugu yangu, twende basi tumwahi ku.
Sema tu bwana, ndio sisi, mimi nimewaruhusu mwende mkafanye.
Tambueni hiki ni kijiji na mmekuja kwangu watu wanne tu. Maamuzi ya kijiji hamwezi mkatoa nyinyi watu wanne.
Pafyum. Coming soon. Wapenda Sifa Production.